Na mwanamichezo wa EATV Digital, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi utakubaliana nami kuwa kuna vita nje ya uwanja inaendelea kati ya timu kongwe wababe wa Kariakoo, wababe wa jiji la Dar es Salaam, wababe wa Tanzania, Simba na Yanga. Baada ya siku moja kupita kwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba kufanya usajili wa mshambuliaji machachari raia wa Kongo Chris Mushimba Mugalu kutoka Dynamo ya Zambia, sambamba na kiungo mshambuliaji Larry Bwalya kutoka Power Dynamo ya huko huko Ndola, Zambia. Katika hali inayoelezwa kama kurejesha majibu ama kurudisha mapigo, timu ya soka ya Yanga wababe hawa wa mitaa ya Twiga imemsajili mshambuliaji matata Tuisila Kisinda na kiungo hodari Mukoko Tonombe, wote kutoka AS Vita ya DRC Congo. Mara baada ya vuta nkuvute asubuhi ya leo tarehe 18 mwezi Agosti, msemaji wa mabingwa Haji Sunday Manara amewatahadharisha wapinzani wao Yanga, hapa na nukuu: "Tupo mazoezini na kocha wetu Sven yupo, wenzetu hadi leo hata kocha hamna. Simba tumeshamaliza usajili na hakuna mchezaji yeyote wa first 11 aliyeondoka. Nyie theluthi mbili ya timu mmewatupa. Chonde chonde uto, msije kuwasingizia TFF au bodi ya ligi. Wenzenu tunajiandaa, ila nyie bado mna katika masebene huko Kalemie. Msisahau ugemi yetu ni Oktoba 18, sio mbali hata kidogo. Msije kuwatafuta muhali kinakaria. Oho, hamkawii kusema TFF Simba, mara spika Simba, waziri mkuu Simba, hadi bwana mkubwa mnamtaja. Wenzenu tunajiandaa, nyie mpo fasi ya viuno viuno kuongopea watu wenu. Na wakumbusha utopolo, Simba sio watu ndugu zangu, wanaweza kuwapiga 10 na wajua walivyokuwa hawana huruma. Endeleeni tu kujitoa fahamu." Mwisho wa kunukuu. Hizi ndizo tambo ama tahadhari anazowapa Haji Sunday Manara kwa timu ya soka ya Yanga. Mimi ni Ismail Kawambwa, mwanajaramba wako kutoka EATV.